Kamati ya maandalizi ya shughuli hii kwa kuwezesha jambo hili kutokea, lakini pia ninawapongeza na kuwashukuru TAWIRI kwa kuandaa utafiti huu wa sensa ya wanyamapori wakubwa katika ikolojia ya Nyerere, Mikumi, Nyerere Selous na Mikumi ambayo ilifanyika mwezi Oktoba mpaka Novemba mwaka 2018. Lakini pia ninawapongeza wadau wetu wa maendeleo ambao walijitolea fedha zao ili kuwezesha zoezi hili kutokea. Nina heshima kubwa kupata fursa hii ya kutangaza matokeo haya ya sensa hii ya wanyamapori wakubwa siku hii ya leo. Nimeelezwa kwamba sensa ikolojia ya Nyerere Selous Mikumi inahusisha maeneo ya ambayo sasa ni Nyerere National Park, Mikumi National Park, pori la akiba la Selous, pia maeneo mengine mbalimbali ambayo yanahifadhiwa ambayo yanazunguka hifadhi hizi ikiwemo shoroba za wanyamapori na maeneo ya mtawanyiko wa wanyamapori, lakini pia maeneo ya jumuiya za wanyamapori yani WMAs. Utafiti huu ulifanywa kwa pamoja kati ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, Shirika la Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro, Idara ya Wanyamapori kutoka Wizara ya Maliasili pamoja na kwa usimamizi wa karibu wa TAWIRI. Sensa hii inatoa tathmini na uelekeo wa idadi ya wanyamapori wakubwa wanaopatikana katika ikolojia ya Nyerere, Selous na Mikumi, lakini pia shughuli mbalimbali za kibinadamu ambazo zinafanyika katika maeneo haya. Na huu ni utafiti wa 15 kufanyika kwa maana ya kuhesabu idadi ya wanyamapori wakubwa katika ikolojia hii toka mwaka 1976, na ninapenda kuwapongeza taasisi zote kwa ushirikiano huu, na ninatoa wito kwa taasisi zote ambazo zinahusika na uhifadhi hapa Tanzania kuendeleza ushirikiano mzuri kama huu ambao umefanywa na taasisi hizi. Ndugu mabibi na mabwana, utafiti huu unatoa taarifa muhimu na nyeti sana kwa wahifadhi, watunga sera, lakini pia katika kukuza na kuendeleza shughuli za utalii hapa nchini. Taarifa kama hizi zinahusisha kujua spishi muhimu kama tembo, lakini pia na spishi nyingine za muhimu zaidi katika ekolojia hii, ikihusisha mtawanyiko wake, idadi yake na tabia zao. Na nina uhakika kabisa kwamba taarifa hizi ni muhimu sana kwa kuendeleza uhifadhi, hususan katika kipindi cha sasa ambapo kuna kukua sana kwa presha kati ya wanyamapori na maeneo yaliyohifadhiwa, hususan kuhusiana na mnyama tembo. Kwa hivyo ninatoa wito kwa taasisi zote ambazo zinahusika na uhifadhi kutumia taarifa hizi kwa faida ya kukuza uhifadhi na kuendeleza utalii. Tafiti kama hizi zina gharama kubwa. Utafiti huu umefanyika kwa ufadhili wa kifedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Ujerumani ambapo tulimepewa msaada wa shilingi milioni 259.7, lakini pia vifaa pamoja na miundombinu mbalimbali ya usafirishaji na uchukuzi ambayo imetolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Sasa ninapenda moja kwa moja kuelezea utafiti wenyewe na matokeo yaliyopatikana. Utafiti ulihusu eneo la kilomita za mraba 104.1 ambapo ilihusisha aina mbalimbali za wanyamapori wakubwa 27.
Idadi iliyopatikana ya tembo ni 15,501 kujumlisha au kupunguza 1819. Idadi ya nyati imepatikana kuwa ni 66,546 kujumlisha ama kutoa 11,470. Kongoni 23,250 kujumlisha au kutoa 2853. Nyumbu wamepatikana 22,740 kujumlisha ama kutoa 6144. Ngiri imepatikana 17,475 kujumlisha ama kutoa 1469. Nzohe na jamii nyingine wamepatikana 11,021 kujumlisha ama kutoa 741. Pofu 5541 kujumlisha ama kutoa 2061. Palahala wamepatikana 5921 kujumlisha ama kutoa 1201 na wengine. Kwa hivyo kwa ujumla wake mizoga ya tembo imepatikana 2966 kujumlisha ama kutoa 559 katika eneo ambalo limefanyiwa utafiti. Katika hii asilimia 81 ilikuwa ni mizoga ya zamani sana ambayo ilikuwa ni ya zaidi ya miaka 3 huko nyuma, na ni asilimia 19 tu ya mizoga ilikuwa ni ya ndani ya miaka hiyo mitatu. Hakukuwa na mzoga mpya ambao kwa tafsiri ni mzoga ambao uko ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ambao ulipatikana. Maana yake ni kwamba uwiano wa mizoga umepungua kutoka asilimia 39 mpaka asilimia 16. Asilimia ambayo inahitajika kwamba ni standard kutokana na idadi ya wanyamapori lakini pia na natural history yao, Kiswahili chake sasa hicho ni asilimia 8. Kwa hivyo sisi tumefanikiwa kushusha mizoga kutoka asilimia 39 mpaka 16. Bado inabidi tuendelee na safari ya kushusha idadi ya mizoga mpaka ifike kwenye hiyo asilimia 8 ambayo ndio standard kwa mujibu wa tafiti za kisayansi. Kwa hivyo bado tuna kazi ya kufanya. Jambo la muhimu sana ambalo linajitokeza hapa ni kupungua kwa idadi ya sheshe ambao miaka ya nyuma huko walikuwa zaidi ya 50,000. Leo hii wapo kama 5,000 tu, wapo kama 3,000. Mwaka 98 kulikuwa kuna sheshe 50,000 na sasa hivi wamepungua mpaka chini ya sheshe 3,000. Na hii ni aina ya wanyama ambao wanapatikana kwenye bonde la Kilombero. Kwa hivyo kama tusipokuwa makini kwenye kulitunza bonde hili, maana yake aina hii ya wanyama itapotea kwenye uso wa dunia, na ni wanyama ambao wanapatikana katika maeneo hayo hayo tu yenye maji maji. Kwa hivyo idara ya wanyamapori wakishirikiana na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, mnapaswa kuweka mikakati mahususi ya kuhakikisha mnyama sheshe hapotei kwenye uso wa dunia. Maeneo ambayo tunafanya vizuri na maeneo ambayo hatufanyi vizuri. Kwa mfano eneo la tembo tunaonekana tunafanya vizuri sana, lakini eneo hili la sheshe tunaonekana kwamba kuna changamoto, tunahitaji tuongeze nguvu. Kwa hivyo kwa sisi kama wafanya maamuzi na watunga sera, tuna wajibu wa kuhakikisha bonde la Kilombero linakuwa hai, linaendelea kuwa salama, linaendelea kuwa makazi ya kudumu ya sheshe. Kwa hivyo hiyo ni taarifa muhimu. Kwa hivyo tunapofanya maamuzi sisi tutajua kwamba hapa kuna mali asili ambayo tunapaswa kuilinda. Kuilinda ni pamoja na kuhakikisha yale makazi yake yako salama. Kwa maana hivyo bonde la Kilombero lazima libaki salama.
Of the aerial wildlife survey of large animals and human activities in the Selous Mikumi ecosystem.
To establish such a census is not an easy task at all. This was pointed out by you. It's an enormous logistic effort. If you do a census of your human population, you knock at the door and then there is father, mother, three children or more. These animals don't live in houses, they roam. So it's a lot more difficult and a lot of money has to be invested than figures were given. So I really, really would like to acknowledge the hard work done, first and foremost by TAWIRI, TAWA, TANAPA, and the Frankfurt Zoological Society. The census is a good outcome of the cooperation between our two governments, the countries of Tanzania and Germany, and it was a joint effort which made it possible. This work to have a census is really important because you have to have good data. Data are a very crucial basis for decision making, and you need those results to see whether the policies you had decided to do and try to implement brought the results you wanted to see, or whether you have to make adjustments. And I guess everybody was very happy to see the results of this census because it has shown that the poaching has been curbed from the bad days of 2013, 2014. You have said the elephant population has been stable ever since, and that for many other species the results are very encouraging. So we can see that the situation is very stable for many species, and that the cooperation we have in the Selous Mikumi ecosystem, which dates back decades back, has brought very good results. We are happy to continue this work, which is not the Selous anymore, but which is now the Nyerere National Park and the Selous Game Reserve. The results of the survey has shown that in some areas the conservation efforts really have to continue. You pointed out the Puku, which is almost at the end of your list, which was in numerical order. Very few have survived in the Kilombero Valley, and I'm happy you pointed that out because this is some effort has to be taken there, and as well the Nyasa wildebeest. I would like to really acknowledge the commitment of the Tanzanian government to strengthen the environmental protection, particularly in Kilombero Valley, but also by upgrading the protection status of this enormous large part of the Selous to the Nyerere National Park. And I would like to assure you that Germany is at your side. We really are committed to continue supporting Tanzania in its great efforts in conservation in the Selous Mikumi ecosystems and beyond. So thank you very much, and I'm very proud that Germany is part of this very important effort.